Unajua sisi tulikuwa tunaambiwa Future nyie safari yenu imeishia hapo, mtakula tano nyumbani, mtakula tano away, lakini watu wameona tumecheza mpira mzuri, wachezaji wamejiamini, wameperform, wamezuia na tumepata matokeo, tumepata goli moja, si haba. Tunaenda kushinda, tunaenda na naamini makocha wataenda kuandaa timu vizuri, lakini tunaenda na winning mentality. Kama tumeweza kushinda nyumbani na hata ugenini tunaweza kushinda, kwa sababu tunacheza nao ni hawa hawa. Kwanza kitu ambacho nimependa, Watanzania wameitika. Wameitika, tumewaita, na hii inaonyesha kabisa kwamba Tanzania tukitaka jambo letu linaenda. Kwa hiyo niwashukuru kipekee kabisa ndugu zetu waliojitokeza kwa wingi uwanjani. Nimesikitika sana, kuna wengine ambao wameshindwa kuingia uwanjani, uwanja ulijaa mapema. Kwa hiyo kuna ambao walishia getini wakalazimika kurudi majumbani. Kwa hiyo naomba radhi kwa wao, lakini hiyo inaonyesha ni mahaba makubwa wako nayo kiasi gani kwa nchi yao, kwa sababu tulitangaza ni jambo la kitaifa na limeonekana dhahiri. Na kingine ambacho nimekisema hapo kizuri sana, hawakuja tu uwanjani kutazama mechi, lakini walikuwa wanatoa hamasa kwa wachezaji wetu, na hiki ndio kikubwa kuliko vitu vyote. Unajua wachezaji hawa wakipata watu wanawashangilia, wanapata nguvu ya kufanya vizuri. Kwa hiyo Tanzania leo wameupiga mwingi, na huu ushindi sio wa Singida, ni wa Tanzania yote. Yanga jana wamecheza kule Rwanda, lakini pia Simba wamecheza kule Zambia, na wote walipata matokeo. Deni lilibaki kwetu sisi ambao tunacheza nyumbani leo, watu walikuwa wanatutazamia itakuwaje, tutatia aibu, lakini mwisho wa siku Watanzania tumepata matokeo kote. Walikuwa ugenini wamepata matokeo, sisi ambao tuko nyumbani hatujaidhalilisha nchi yetu, tumepata matokeo mazuri. Naamini hata Mheshimiwa Rais sasa hivi huko alipo alikuwa anaangalia mechi kupitia television, atakuwa amefurahi na amefurahi kile ambacho kimefanyika, nchi yetu imeheshimishwa. Kwa hiyo bado tuna kazi ya kufanya kwenda hatua ya makundi, tunaenda ugenini hivi karibuni, tutatoa taarifa rasmi, lakini kikubwa ni kwamba tunaenda tukiwa na dhima kubwa, tuna bendera ya taifa ambayo tunaibeba kama nchi na hatutaki iende kule kadhalilika. Fariji haijaisha mpaka ishe ndo nini? Sisi tunaenda kufanya kazi kule kuhakikisha tunavuka, kwa sababu lengo letu ni kwenda makundi. Na wao wamekuja hapa, wamekuja kushindana, wameshindwa. Kwa hiyo wameshindwa hapa na watashindwa pia hata kwao.
Amesema mtakuja Misri nini?
Wanafungika wa Future, sio wale ambao tulikuwa tunahadisiwa bwana hawa Future wako hivi, hamna, wanafungika vizuri tu. Tuna timu bora, tuna kikosi kizuri, wachezaji ambao wamecheza wanacheza kwenye timu yetu ni wachezaji wakubwa na wana uzoefu na mechi kama hizi. Kwa hiyo hatuna pressure hiyo hata kidogo, wanajua mechi za ugenini zinakuwaje na tunaenda kushinda. Ndugu zangu, tumesajili mfungaji kweli kweli. Huyu ni mvunja rekodi. Mimi nilikuwa nikiandika juzi, uliona kwenye group. Jamani, tumemsajili mvunja rekodi, mchezaji ambaye anajua kufunga. Rupia hasifiwi tu kwa maneno, anachokifanya kinaonekana kabisa. So kumbukeni huyu ametoka Kenya, amekuwa top scorer kule kwa magoli 27. Mimi sikumbuki Tanzania ligi yetu mara ya mwisho mfungaji bora alikuwa na magoli hata 25 ni lini? Mtaweza mkanikumbusha, lakini sidhani kama tumewahi kufikia rekodi hiyo ya mfungaji mmoja kumaliza msimu na magoli 25 27. Lakini Rupia amemaliza na hapa ametuma salamu leo kwamba yeye ndo mimi.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.